Wananchi hao hawapati taarifa hizo, hiyo sawasawa na kuchukua bunduki, kuweka risasi, kujipiga mwenyewe. Kwa hiyo niagize kama mwenyekiti wa wilaya, kama mkiona kama unakuja huu, tuko katika mwezi wa Kwaresma na Ramadhani inakuja, haitoshi. Lakini ningeomba baada ya Ramadhani ama Kwaresma, kila mtaa ufanye mkutano na sio mmoja, sababu maeneo ni makubwa. Fanyeni mikutano kwa zoni ili kila mtu afike. Iko shida moja kwa kufanya mikutano katikati ya eneo, wengine wanatoka mbali, wanapata gharama kubwa za pikipiki kuja kusikia maendeleo. Hapana, tuwafikie wananchi pale walipo. Lakini pia halmashauri kuu za matawi zianze kupita na viongozi wa serikali ya mtaa kwenye mashina ambapo wananchi ndio wanapoishi, kwenda kuzungumza na wanachama, lakini kuzungumza na wananchi kama mikutano hadhara. Nini Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kimeyafanya? Kuna mipango gani ambayo serikali? Kwa ndugu zangu, mikutano hadhara na tukatoa, wafanye mikutano, madiwani wafanye mikutano, na si mikutano peke yake, hata halmashauri kuu za matawi zipokee taarifa ya ilani ya chama kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa. Halmashauri kuu ya kata ipokee taarifa ya ilani kutoka kwa diwani. Sisi wetu ilani tushamaliza kule. Mheshimiwa DC na wenzangu mashahidi, mwenyekiti wa kata hapo tulifanya kikao mwezi uliokwisha. DC akaja kama mkuu wa wilaya akakiambia Chama cha Mapinduzi, serikali imetekeleza mambo gani katika wilaya yetu, ina mipango gani ya baadaye katika wilaya yetu. Kwa hivi mimi kama mwenyekiti wa wilaya nafahamu fedha zipi zitakuja za maendeleo, kuna changamoto gani na kadhalika. Kwa hiyo ningeagiza, naagiza na naendelea kuagiza mara ya mwisho kwamba lazima mikutano hiyo ya wananchi ifanyike ili mradi wananchi wapate kujua nini maendeleo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, diwani mwisho mwenyekiti wa kata alizungumzia mgogoro wa ardhi ambao upo kwenye mtaa Ngobedi. Nimeongea na afisa ardhi wa halmashauri ya jiji, mgogoro huo umekwisha, mawaziri wameutatua, eneo la Ngobedi liko kwenye wilaya yetu ya Ilala. Kilichobakia ni mkurugenzi wa halmashauri kutuma watu wa TAMISEMI ili kuandaa mipaka rasmi ya kati ya kata ya Zingiziwa na kata ambazo za jirani za wilaya ya Kisarawe, mtaa Ngobedi na mtaa ambao huko unaunga Kisarawe. Na mimi Jumatatu nitacheki na mkurugenzi hizo fedha atoe haraka ili mipaka hiyo iwekwe ili wananchi wa Zingiziwa na Ngobedi waishi kwa raha mustarehe wakiendeleza shughuli zao za kiuchumi na biashara katika maeneo yao. Zingiziwa oye! CCM oye! Mwisho ndugu zangu, niwaombe, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Niwaombe viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi matawi yote, niwaombe wanachama wenzangu, tunakwenda kwenye uchaguzi, tuhakikishe CCM inarejesha mitaa yote iliyopo katika kata ya Zingiziwa na katika wilaya yetu ya Ilala. Mimi na wenzangu wake na vitendo tumerithi mitaa 159. Yeye ana 800, mimi na 159 kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba mitaa hiyo inarudi chini ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mitaa hiyo itarudi kwenye CCM kwa vigezo vifuatavyo. La kwanza, kuona kwamba ilani ya chama ambayo ndio mkataba wetu inatekelezwa kwa ufanisi na kwa haraka. Kero za wananchi wetu zinafanyiwa kazi, tutashinda serikali ya mtaa. La pili, kuona kwamba tuna rasilimali fedha za uchaguzi. Uchaguzi ni gharama, lazima matawi tujiandae kuwa na mifuko ya kampeni ili kampeni zetu zisiwe ngumu na nzito. Lakini la tatu, kuona kwamba tunaongeza wanachama. Lazima wanachama wetu wakaribiane na idadi ya wakazi wa mtaa. Hatuwezi kuwa na wakazi 10,000 wanachama 1,000, hapo tunapigwa. Kwa kuwa tunajua watu 9,000 hawa ni watu wanapiga kura chama gani. Kwa hiyo niombe kwamba lazima tuongeze idadi ya wanachama ikaribiane na idadi ya wakazi katika mtaa wetu.
Matawi yote ya kata hii ya Zingiziwa na wilaya ya Ilala. Lakini la mwisho, ili tushinde, tunahitaji mgombea anayekubalika. Tusiwe na mgombea wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tuwe na mgombea wa wananchi. Tukimpeleka mgombea sisi wa viongozi kwa matakwa yetu na faida yetu, ili kule akashindane, wananchi hawatokubali. Watampa kura mtu ambaye anaona anafaa bila kujali chama. Kwa hiyo niombe viongozi wenzangu, tutafute mgombea ambaye anayekubalika katika mtaa wetu ili tushinde uchaguzi huo. Na kwa wagombea ama viongozi ambao wako madarakani kwa muda huu wa mitaa hapa Zogowali na mitaa mingine kwenye kata ya Zingiziwa, wito wangu kwenu, iko methali moja ama msemo mmoja wa Kizaramo kwamba kijua ndo hiki, usipoanika CCM oye. Kwa hiyo muda bado, kama kuna dosari na matatizo na wananchi na viongozi wa chama, jishushe, rudi kwao, kaseme, omba radhi, ili watu wakikubali radhi yako wakiwa na imani na wewe, basi watakusaidia, utashinda. Lakini ukiwa na kiburi, watu hawa wana akili, watamua watafute mtu mwingine muungwana mwenye tabia na huka nzuri, watampa kura na wewe utadondoka. CCM oye!